Lakini cha kuongezea, kufanya collab sio kutoka.
Eh. Eh.
Labda niweke sawa wanaowaza kufanya collab.
Ehe. Naam.
Mhm.
Kufanya collab sio kwamba ndio utatoka kimuziki.
Mhm.
Kufanya collab ni kujifunza huyu mtu unayefanya naye collab amepitaje ili na wewe uendeje.
Upite hapo ili
Naam.
Yes.
ufike kule ambako amefika.
Kwa ni kwamba kufanya collab ni kama vile uko tuition.
Mhm.
Unaona, uko shule kujifunza idea mpya, flow zile za yule mtu ambaye umemappreciate kufanya naye collab.
Ehe.
Kwa sababu ingesema kama ingekuwa collab ni kutoka, sidhani kama ingekuwa ni sahihi, kwa sababu basi imani hiyo ingewekwa kwa wale waimbaji waliotoka.
Mhm.
Na hata mimi mwanzo nilizani hivyo.
Aha.
Hata mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufanya collab na Boni Mwaitege zamani sana.
Ehe.
Ukitaka kutoka.
Nikitaka kutoka, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kumbe Mungu hakutaka hivyo, na wala hakunitoa kupitia Boni, akaja kunitoa mimi mwenyewe personal, binafsi. Lakini mimi nilikuwa najifunza kitu kutoka kwa Boni.
Ulikuwa unaenda benchmarking.
Aha.
Nilikuwa najifunza baadhi ya vitu kwamba yeye amewezaje, amefanikiwa amewezaje.
Naam.
Na nilikuwa kweli naenda nyumbani kwake, nimeenda kwa Boni, naenda kwa Boni, kwa Bahati Bukuku, nimeenda kwa nani, nimeenda kwa waimbaji wengi zamani hapo, nikitaka kujua wao wamewezaje, wamefika hapa, na mimi nataka kujifunza kitu.
Mhm.
Ndio.
Unaona? Kwa inakuwa hivyo, kwa wawe na sababu ya kuamini uwezo wao, lakini wakiongezea kujifunza kwa wale waliotutangulia. Kwa kujifunza kwa waliotutangulia ni nzuri zaidi, lakini sio kuweka imani kwa waliotutangulia kwamba
Ndio.
Aha.
ndio watatuwezesha kutufikisha ndoto zetu. Ndoto zetu zinatimizwa na Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo si kwamba unasema kwamba ukifanya collab umetoka.
Hapana.
Unaweza fanya collab na ubakie pale pale.
Utakuwa uko kwenye hatua ya kujifunza baadhi ya vitu.